Pride.
Sasa kwa nini mtu kama mtu ina maana ni hivi anafanya kwake, si ndio bwana? Watanzania tunaona sisi kama kawaida, si ndio bwana? Anafanya kwake, anafanya kwake, amepatikana. Kwa nini tusinyonge kama mbuzi halafu achemshwe tunywe kama supu yetu tunayotengeneza kunywa na nini wewe? Supu atengenezwe kabisa, tunywe supu.
Anywe supu ya nini?
Kama unamchinja mwenzako, kama umechinja wewe na umemchinja na mwingine, unamchinja mwingine, dawa yako wewe uchemshwe kabisa, supu yenyewe pale.
Huu ni mwendelezo wa taarifa zinazomhusu kijana Ali Ramadhani almaarufu kama Ali Dangote ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa kufanya mauaji ya kuwaua watu na idadi ambayo haikuthibitishwa na jeshi la polisi. Walikuwa wamefika watu wanne ambao aliwaua kwa kuwachoma na visu jijini Arusha. Huu ni mtaa wa Matairi Street uliopo eneo hili la Mbuguni jijini Arusha, ambapo hapa tunazungumza na marafiki zake waliokuwa naye kuanzia watoto hadi ujana wao, kwa sababu kijana Dangote anaelezwa kwamba amefariki akiwa na miaka 19 na kufariki kwake imetokana na kuuawa na wananchi wenye hasira kali wakati wakimkimbiza kutokana na tuhuma hizo ili wamkamate na kumpeleka polisi. Sasa hawa vijana wanaeleza kwamba hawapo tayari kushuhudia msiba ukiwekwa nyumbani kwa mama yake anayekaa mtaa huu, lakini pia hawako tayari kuona maiti yake ikipitishwa katika barabara za mitaa yao. Watakachokifanya ni kuiba mwili huo na watu hawatoamini. Lakini pia wanaeleza kwamba ikiwa mwili huo hautoletwa nyumbani kama ambavyo walishazuia watu kuweka mazingira ya kuonekana kuna msiba, kwa maana kufunga maturubai na kukusanyika nyumbani kwa mama yake, hata akizikwa kimya kimya, wataenda kufukua kaburi lake na kumtoa huyo marehemu na kumwadhibu, kisha ndipo wamrudishe kaburini.
Kwa jina naitwa Babu almaarufu kama Bubu hapa Mbugani. Yule chali, yani yule chali alikuwaga hapa Mbugani, yani ni maarufu, ni chali yetu. Sasa mimi sijui ni shada ndo ilizidi kichwani, sielewi ilikuwa ni nini. Mpaka imemfikia hii hali, mpaka ukikuta ukimwona mtu ana mali yake, wewe unamtoboa na kisu ndio uchukue ile mali yake. Sasa tujui ni mzimu gani ulimvaa. Tukisema bangi, bangi sio mbaya. Ila yule mtu kichwa yake ndo mbaya. Kiukweli kweli bangi sio mbaya. Kichwa yule mtu ndo mbaya. Maana watu wengi wanavuta bangi, sio kama hamna mtu anavuta bangi, lakini hamna mtu ana tabia kama za yule chali. Kuja kutoboa toboa tu visu, hafanyi kazi, wewe unategemea tu ule kilaini. Mwenzako amenunua kizuri chake, smart yake, wewe unataka uje ule kirahisi. Kwa kweli leo si hatujui. Labda kwa upande wa wazazi wake masuala ya uchawi uchawi kwa hatujui.
Jana kilitokea nini baada ya kutoka mochwari na kuambiwa amefariki?
Jana tulitokea sisi kwamba tumefurahi jana, tumekuja mtaani, tumeenda kwa mwenyekiti Sau pale, tumeambiwa kuna ofa za bia, tukapiga bia tukafurahi kwa sababu ya Dangote kufa yeye.
Jana mmekataa, mmefukuza watu msibani sasa.
Hatutaki msiba sisi. Sisi hatujafiwa sisi. Wapeleke msiba huko kijijini kwao, ndio tunavyotaka hivi. Lakini hapa mtaani tumewaambia hivi, ile maiti ikipitishwa hapa, tuko radhi tuibe ile maiti. Na hawataka waamini, tumeshaambia wazazi wao. Tuko tayari tuibe ile maiti. Tukiiba ile maiti, tajua wenyewe tutaenda kumchoma sisi. Tumeshakuwa Wahindi sisi, Wahindustani huko. Tunaenda mchoma sisi.
Na akizikwa kimya kimya?
Akizikwa kimya kimya tunataka tujue tu alipozikiwa ni wapi. Kikubwa tunajua kupiga chepe, wauni tuko wengi. Chepe chepe chepe, kikubwa tuogopi maiti sisi. Labda atokee kama mzimu. Sasa hivi haniwezi mimi, labda aje mzimu wake.
Kwa lengo ni hadi muone.
Sisi tumuone tu akiwa ameshakufa. Yaani sisi tunataka tumuone, bado hatujaamini eti. Maana jana tuko pale mochwari jana, bado watu wanasema ni mzima, ni mzima, ni mzima, ni mzima. Sasa tunawaamini watu, hatuwaamini wale watu waliosema wamekufa.
Na jana baada ya pale nini kiliendelea? Pale mochwari.
Pale mochwari. Pale ni watu tu walikuwa wanataka wamuone. Yaani hamna kitu ambacho kinaendelea zaidi ya kutaka kumuona kama ni kweli je amekufa. Maana ilishatokea imeambiwa amekufa lakini ilikuwa sio yeye. Kwa hiyo watu hawaamini mpaka wamuone sasa.
Alikuwa muuni mwenzenu lakini yeye mlikuwa mnamuogopa.
Ilifikia hatua tunamuogopa sasa. Maana kama ukikutana naye ana charumbe.
Sasa tunafanyaje? Si unakimbia, miguu nisaidie. Maana hata sisi tukisema tukitembea na visu, tukikamatwa na maaskari tunaambiwa na sisi bado ni waizi.
Charumbe ndo nini?
Charumbe ni beto.
Hiyo charumbe ni kisu hiyo.
Kisu.
Hiyo kisu yake ndio alikuwa akikudunga ni moja. Achomi mbili. Ni moja, ni uhakika. Yaani hiyo ni umeenda.
Yaani
Yaani waliopona wenyewe, kweli wapo na Mungu.
mpaka sasa hivi tulishamtungia anaitwa John Wick. Maana ukikutana naye tu ni kama John Wick anakuua. Sasa tufanyaje?
Hebu tusimulie ilikuwaje mkapata picha zake na kuzibandika kila mtu?
Yaani picha zake sisi hatuwezi kukosa, kwa sisi ni wajanja sana kuliko hata yeye. Kwa hiyo picha yake sisi hatuwezi kukosa. Japokuwa hayuko mtandaoni, lakini tulifanya namna tukapata picha zake zikasambaa kila mtaa. Ndio.
Ameua kama watu wangapi hivi?
Ameua watu wanne tu ambao sisi tunawafahamu. Ila kuna ambao hatuwajui.
Aliumiza?
Aliyoumiza ni mdada mmoja tu.
Mwisho kabisa wanaokuja huku wakiamini kwamba kuna msiba, kuna mazishi, mnawaambiaje? Tangazo liwafikie.
Yaani huku si hatutaki msiba. Yaani huku tumeshakataa msiba sisi. Hataki msiba huyo mtu Dangote. Yaani kwanza huku hatumjui sasa hivi. Ndio hicho tu yani. Maana kikubwa hata sisi tumeshanyimwa hadi kumuona, huku msiba wenyewe hatutaki. Na tulishawaambia wakipita hapa barabarani hapo tunataka tuibe maiti. Hawajui, lakini tumeshawaeleza. Hatuogopi maiti, labda afufuke.
Huyu kazidisha. Huyu ilikuwa ikifika saa 1 kwanza tunawahi kwenda nyumbani mapema kabisa, kwa sababu ukikunja kona tu akitokea mtu yote unahisi ni yeye kaja, inabidi ukimbie au ukae kwanza uchungulie kama ni yeye. Maana kwanza mwanzo hatukujua sura yake, baadaye picha zikabandikwa, ndo tukaanza kuona sura yake. Kwa hiyo sasa kidogo attention ikawa inaonekana. Baada ya muda tuliposikia ameshikwa, basi tumefurahi sana, maana ilikuwa ni hatari.
Aliwatesa kiasi gani kama nyie?
Baada ya ile tukio la kumuua ule mtoto kidogo ndo hali ikawa, yani watu wakataharuki zaidi, maana mwanzo kidogo ilikuwa hajawa maarufu kiasi hichi. Baada ya ule tukio la ule mtoto kufa ndo watu ndio wakaanza kumjua sasa Dangote, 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 ndo taharuki zikaanzia hapo. Kwa saa 1 ikifika watu wanatamani wakimbie mapema, wafunge kazi waende. Ukitafutwa jioni unatamani hiyo sehemu usifike, kwa sababu alishajenga uadui na madereva bodaboda, kwamba unaweza ukafika sehemu unapita na bodaboda, hata kama unaenda kuchukua mtu kama yuko mazingira yale, anaweza akatoka kafikiri labda tunazunguka hiyo sehemu. Kwa hiyo unakuwa na uoga zaidi.
Sasa amekufa. Mbona bado watu wana hasira na yeye?
Watu walikuwa wanataka vile viungo angalau hata vionekane vinazagaa watu, yani watu waone vile viungo ili waamini kuwa kafa. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao hawajaamini kuwa kafa huyo.
Lakini kwa upande wako
Kama mimi mwenyewe nilitamani sana nimuone hata amepunguzwa baadhi ya viungo.
Huyu mtu anatokea mtaani kwenu. Imezoeleka wahalifu, unakuta mtu kumfahamu wa mbali, lakini huyu ni kijana mwenzenu wa mtaani. Hii iliwaletea shida gani ya kupambana naye?
Aileta shida kwa sababu ni mtu aliyekulia hapa, alafu sasa kaanza na wizi, yani kaanza udokozi hapa hapa, amekulia hapa hapa, uongozi upo hapa hapa, ulifumbia macho tuseme, kwa sababu sasa kama mtu alikaa hapa akaweza kudhuru zaidi ya mtu mmoja na uongozi upo, ilitupa wasiwasi sana hata pia kwenye jamii, kama uongozi imekuwa chini kiasi hicho, na sisi ambao au raia sisi ambao tunazunguka, je, tutakuwa tunaishi maisha gani kama uongozi pia ulishindwa kuchukua maamuzi ya haraka kutatua hili tatizo mapema, mpaka wananchi wa sehemu nyingine ndio wanafikia stage ya na wao kuchukua jukumu la kumtafuta huyu Dangote. Kwa hiyo pia ilitupa wasiwasi sana na uongozi wetu hapa mtaani.
Kwa hiyo mnaweka misingi gani sasa kama vijana ili isijirudie?
Kwanza uongozi wetu kwanza ubadilike. Uongozi tulioko nao sio mzuri, ni ule wa kujiteua. Nataka tuje tuchague viongozi ambao watakuwa wanasikiliza wananchi nini wanachokitaka.
Sasa kwa majina.
Majina naitwa James Godfrey Mushi. Lakini bana utalii, sio hata nikwambiaje, maana kweli ni mdogo. Lakini utalii nakumbuka hata siku moja tulimkimbiza hadi kule maeneo ya East Africa huko, tulienda kumsokonyoa huko chini na mapikipiki, tulichoma mafuta. Ila ndo ile basi tu, yani sema, yani kizuri zaidi tungependa sisi tumshike sisi kama wananchi ili tujue tunamfanyaje wenyewe, maana serikali imeamua wenyewe kututibua. Japo serikali imemuwai wao, Lakini tungempata sisi sijui ingekuwaje, maana inaumiza, maana hata dogo aliyemuua yani ni mdogo wetu.
Wakitaa.
Yaani wa kitaa ambao tumekaa naye, mnakaa unapiga story brother, ni aje, ni dogo mwenye heshima. Sasa ni ile itikadi ambayo haifai. Ona.
Nasikia mmezuia masuala ya mazishi na nini kuwekaeka misiba hapa mtaani.
Sasa lazima tuzuie, maana sasa kama mtu mwenyewe unajua hata sisi tunasemaga mwizi mzuri bana akaharibu huko mbali. Unajua mtu akiharibu huko mbali afu akija hapa kitaa unaweza kumtetea kwa maana ana sifa nzuri. Sababu kama unaharibu nyumbani na ndio ulipozaliwa, hiyo ni mbaya.
Hapo mpaka maniga zako sasa unawaharibia.
Yaani kibaya zaidi sasa unaharibu nyumbani, afu ukiharibu nyumbani unaharibu sehemu ambazo umekulia na watu wamekulea wao wao. Inakuwa ni mbaya zaidi.
Hamko tayari hapa kuweka maturubai?
Huku turubai ni
Hapana.
Ni uongo baba, haifai kwanza yenyewe.
uongo. Huku ni uongo kabisa kamkubwa, ni uongo kabisa.
Wekaje turubai se mjomba?
Yaani mambo ambayo turubai itatolewa yani.
Sasa atazikwaje kama
Sio kama serikali walishaamua
Azikwa hata na serikali au manispaa.
Huyo azikwe na manispaa.
kumchukua basi Waislamu wanasemaga inshallah wadili naye tu, japo sawa kwa wazazi. Mimi naamini mzazi wake yule wa kiume wa awazi, lakini sasa unajua mama ni mama siku zote. Hata hamna mzazi anayependa uwe azae mtoto ambaye yuko vibaya, lakini ndio hivyo sasa. Umeona, hatuwezi jua imetokea, ndio hivyo imeshatokea makundi, japo wazazi wanatulea tufate maadili, lakini ndio hivyo sasa unakuta wenyewe tunajikoroga, tunaingia katika sehemu ambazo hazifai.
Ninyi ambacho mnakijua ni nini?
Sasa hapa tunakijua ni si hatuelewi hapa yenyewe kwanza chaka tuvurugia yani hapa mtaani yenyewe.
Kila kijana anaonekana ni Dangote.
Sasa ndio. Majombo wanawaza hapa madereva tu ni gani yenyewe wanawahi kutoka kijiweni.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.